Yo bana, mambo ni vipi? Mambo ni aje kutokea Tanzania 255 Bongo Rendi, mambo ni poa kabisa. Mimi naitwa the one and only, ukiniita Chris Kini official mtaani wananiita Ghost bana. Yale bana, shima ya burudani Michael Delivako makini kabisa, kisha nakupatia zile ambazo zimeweza kuchukua headline kinoma kwenye masuala mazima ya burudani kutokea hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Bongo. Hii hapa ni 15 Media TZ 15 namba yale bana, make sure na subscribe YouTube channel yetu kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kuweza kukutana na Wanyamwezi, kwa sababu mambo tuliyoko nayo ni mengi kinoma. Yote wewe unataka kupata wewe ambaye umekuwa kila siku na subscribe na kufuatilia, hakikisha unakuwa wa kwanza. Cha muhimu ni kuwa karibu na sisi kwa kusubscribe, ruhusu notification kwenye simu yako ili data na mambo mengine ambayo yanakuwa yanatokea tunakupa at any time bana. Infotainment hapa ndo nyumbani kwake, tunakupa mataarifa kibao ambayo yamehusiana na masuala mazima ya burudani ambayo yame blow up kinoma kwenye mitandao ya kijamii. So we are starting here kutokea Tanzania ambayo imeweza kupewa uzito aina yake. Ni story ambayo inahusu of course ni kutokea WCB Zuhura Osman, mwite official Zuchu bana, lakini na moja ya artist ambaye anafanya vizuri kinoma kwenye game ya Bongo Flava kutokea hapa Tanzania, na huyu si mwingine bwana, mwite Chibaba ya bana Whozu bana, kupitia ukurasa wake wa Instagram anaweza kuonesha yeye bana kwamba leo kuna jambo ambalo linaweza kutokea the night bana, ziona kwamba Whozu anafanya muziki wa Bongo Flava, lakini pia Zuchu naye anafanya muziki wa Bongo Flava. So by the way, leo saa 6 usiku mtu wangu, kuna kitu kinakwenda kutokea, kuna kitu kinakwenda kuhappen, na hii imedhihirishwa na Whozu bana kupitia mtandao wake wa Instagram. Yeye anaandika bana, announce a public announcement bana, leo saa 6 usiku, yes bana, akiweka alama fulani vya mkwaju unakwenda kudondoka, huku akimtag official Zuchu, na kwenye hiyo picha ameweza kupiga picha yupo na Zuchu bana. Haina mambo mengi, hitaji D mbili kuweza kuelewa kinachokuwa kinaendelea. By the way, kikubwa ni kwa attention, kusubiria kitu ambacho kinaweza kupop, kinaweza kutokea kutokana au kubwa ambao wawili hao wanao, kwamba tunafahamu uwezo wa Zuchu na uwezo wa Whozu, yes bana, ni mkubwa kinoma. So combination yao katika kutengeneza kitu ambacho kinakuwa poa zaidi ndio kila mtu ambaye anakuwa anakisubiria. So bana, mimi naitwa Chris Junior Official, the one and only, ukiniita Marco sauti ya Black ya burudani. By the way, niko poa kabisa kukupa infotainment, yani taarifa ambazo zimeweza kublow up kwenye mitandao ya kijamii. So unaweza kutambua kwamba Zuchu by the way ameweza kuziteka headline kinoma these 2 days bana, alipokuwa kwenye tamasha la Wasafi Festival pale Mbeya, aliweza kufanya kitu ambacho mashabiki wa Mbeya, mashabiki wa Bongo Flava, mashabiki wa music waliweza ku misbehave na kuweza kufanya kitu ambacho wengi wao hawajakuwa wakitarajiwa kabisa na kama kingeweza kutokea, na hii imedhihirishwa mara baada ya kuweza kufanya kitu ambacho mashabiki hawakupenda. Wengi walidai kwamba ameweza kuingizia mambo ya siasa, lakini mambo mengine kama vile kumisbehave, as you know kwamba kuna video ambayo ina trend this time na this time around ikimuonesha Zuchu anaonesha alama fulani hivi ya kidole, so kitu kile bana akiwapendeza kabisa mashabiki wa Bongo Flava waliweza kuinuka na kusema no, yes man, it can't be that tuweze kufanya vitu hivyo kwa sababu sisi ni mabosi na sisi ambao tunalipa pesa kuweza kuangalia show. Lakini kwa upande wa Whozu kwake ameshafanya ngoma kadhaa mwaka huu, ngoma yake ya mwisho inaitwa Mimi, yes bana, ameweza kufanya hivyo na inapatikana all digital platform. So ameshafanya mapiano kadhaa, ameshafanya ngoma na Mario, ameshafanya ngoma na B Nas, ameshafanya ngoma na Ibra TZ, ngoma inaitwa Tubariki, na ameshafanya hivyo, ngoma ilikuwa kali kinoma. So combination ya Ibra, combination ya Whozu inakuwa kali kinoma noma, kiukata na kukutana na watu ambao wanafanya muziki ambao unakuwa very attractive. So bana, today tunasubiria ngoma hiyo, collaboration hiyo kati ya wawili hao Whozu na official Zuchu, how it be bana. Kikubwa mi ni kusubiria na kutega sikio lako kusubiria kile kitu ambacho kinaweza kutokea. Niite Chris Junior Official, the one and only. Napatikana Instagram katika page yangu, join follow kama Chris Junior Official. Yeye bana, mimi nitakufollow back, utakometisha kinoma noma. They call me the one and only, the greatest of the all time.